E bwana, leo tupo Shishi Food. By the way, kuna kitu kikubwa sana ambacho Shilole amekiandaa kwa ajili ya wafanyakazi wake, ikiwa ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, siku 4 toka tuingie mwaka 2020, na Shilole ameamua kuandaa kitu kikubwa sana kwa ajili ya wafanyakazi wake. Ukija hapa Shishi Food leo, Shilole mwenyewe ndiye anayehudumia mwanzo mwisho. Wafanyakazi wake wote wapo off leo, na wapo off wanakula bata. Yaani leo nasema ni day out. Shilole ameamua kuwafanyia kitu kikubwa sana wafanyakazi wake. Si rahisi kufanyiwa hivi na bosi wako, lakini Shilole bana ameweza kukifanya. By the way, nataka tufahamu zaidi kiini cha hili swala ambalo linaendelea hapa kwa Shilole. By the way, hoja kazungumza na moja kati ya watu ambao wameanza na Shilole kwa muda mrefu sana. Brother pale ameanza na Shilole na muda mrefu sana na Shilole toka hatuifahamu Shishi Food mpaka leo hii Shishi Food imekuwa kubwa. Brother yetu atajitambulisha hapa majina yake na atatueleza kwa undani siku ya leo ni siku aina gani. Brother, heshima yako.
Sa mambo kwema.
Fresh tu, kwema za siku nyingi.
Sa vipi?
Kwa watu ambao hawakufahamu unaitwa nani na Shishi Food hapa unahusika na nini hasa?
Naitwa Alon Edward, meneja mkuu wa Shishi Food.
Meneja mkuu wa Shishi Food. By the way, kitu gani ambacho kifahamu kuhusiana historia ya kwako wewe na Shilole, labda wagusie kidogo wa Tanzania?
Miaka 10 iliyopita.
Miaka 10 iliyopita.
Yes.
Umeanza na Shishi Food.
Yes.
Hata ijawa hivi ambapo ipo sasa hivi.
Hapa pakubwa sana.
Hivi ndoto za Shilole ilikuwa ni kufika katika level hii au anatamani afike mbele zaidi ya hapa ambapo mpo?
Ni kweli mbele zaidi kwa sababu Shishi mpambanaji na anaofanya na kazi nao na upambanaji wenzie. Kwa hiyo tunataka zaidi ya hapa. Na tufungue ofisi nyingine Dodoma na kuendelea.
Siku ya leo bwana, ikiwa ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Si ndio? Siku 4 tu toka tuingie mwaka 2020. Kitu gani special ambacho kiko siku ya leo hapa? Kwa sababu tunaona watu wanakula bata, wafanyakazi ambao tulizoea kuwaona wakiwa wanatuhudumia leo wako off, wanafurahi. Kitu gani ambacho kinaendelea hapa Shishi Food?
Kwanza ujenzi hapa ni siku zilifanyika siku mwezi mmoja na siku 27 za mapambano ya kujenga hapa.
Kujenga hapa.
Ikiwa sio mchezo. Kwa hiyo Shishi akaamua tukasema, manager, tufanye kitu. Kwa mapambano tuliopitia, tufanye kitu. Tuandae party ya wafanyakazi, basi family day kama leo hivi.
Kwa hiki ambacho anakifanya Shishi Food na kwa miaka ambayo umekaa naye Shilole, unaweza kumuelezea Shilole ni mwanamke wa aina gani?
Tunakesha. Ni mtu ambaye siwezi kumzungumzia. Kwanza ushafanya kazi nyingi na anaweza kuishi na mtu yeyote. Ndio maana wafanyakazi wote wana enjoy. Umeelewa? Kwa maana kufanya kitu chochote, alafu na vile vile Shishi ofisi kama hii huwezi kujua bosi nani, mfanyakazi nani. Anaishi na wafanyakazi kama kawaida. Maana ndio maana kuna mimi sema mwaka wa 10, sababu tunaelewana na ninapokosea ananiambia, tunaelekezana, basi ndio mpaka kampuni inakuwa.
Of course kama ulivyosema kwamba leo hii Shilole ameamua kuwatoa wafanyakazi wake wa enjoy na nini. Ukiwa kama manager wa Shishi Food, tungependa kufahamu. Najua hii ni fursa Shilole ambayo ameitumia na amecreate vijana wengi wameajiriwa hapa. Kwa ufupi tu, Shishi Food mpaka sasa hivi na wafanyakazi wangapi?
Ina wafanyakazi waiter peke yake wako 9, jikoni wako watu wapishi wako 6 na watu wa usafi wako 4.
So hizo ni ajira ambazo Shilole kazitoa kwa vijana.
Ndio kazitoa, na bado kwa sababu tunataka tuongeze zaidi ya hapa. Sasa tutafungue kaoshi, tutatafuta wafanyakazi wengine, mambo kama hayo.
Chochote cha kuambia Watanzania?
Watanzania wanaambia jamani, maisha ni kupambana. Maisha ni kupambana. Hakuna kitu cha rahisi. Hakuna kitu cha rahisi. Maisha ni kupambana. Kama Shishi anapambana na wengine wapambana hivyo hivyo. Hakuna maisha rahisi.
Shukuru sana kwa muda wako.
Hamna shida ndugu yangu.
Bwana, tumezungumza na manager wa Shishi Food. Ametueleza mambo mengi sana kuhusiana na siku ya leo. Ngoja tukazungumze kidogo na dada zetu bana, eh? Tukazungumze na dada zetu hawa ndio wanafanya Shishi Food, ndio mapambo ya Shishi Food. Habari yako sister?
Safi, habari?
Safi, yani kwanza umepiga uzi wako fulani hivi wa Simba, ulitoka nyumbani leo, eh? China, eh? I say naliona jina hapo, of course namba 7 mgongoni. Fresh, tuko poa?
Niko poa.
Leo ulienda uwanjani leo?
Nilienda.
Umeondoka na furaha au katikati au kutegemea matokeo?
Sema mimi sijielewi. Mimi ni Yanga unajua. Sema nilikuwa kwama.
Kwama? Una maji Yanga alafu yani tayari wewe ni Yanga. Yaani wewe tayari ni Yanga alafu umevaa jezi ya Simba.
Walikuwa ni disappoint kwangu nataka kwama, ila nilichokiona leo narudi tena Yanga, narudi nyumbani.
Yaani mechi moja tu nakupa majibu yote. Au upo Yanga kwa sababu ya Shishi?
Amna. Amna.
Tuambie Shishi Yanga.
Amna, niko Yanga, tunaipenda Yanga.
Okay, siku ya leo Shilole ameamua kushare na wafanyakazi wake kama hivyo, mko mnapati kwa pamoja. Unaweza ukamuelezeaje Shilole wewe kwa muda wote ambao umefanya naye kazi?
Shilole ni mtu mzuri. Ni mtu mzuri. Unajua mimi nilikuwa dansa yake. Yaani mimi siko hapa, nilikuwa dansa yake wakati anaanza mziki.
Ulikuwa dansa.
Wakati anaanza mziki, sio sasa hivi. Namuongelea Shilole yule mwembamba. Acha huyu mnene.
Kama naye huja bonge.
Umejuaje?
Maana najua tu kama alikuwa dansa.
Amenialika kwamba Zai kuna party ya wafanyakazi wangu, kwa hiyo karibu tujoin, ndio nimekuja na marafiki zangu. Kwa hiyo tumetoka kwenye mechi tumekuja kumkampani.
Kwa hiyo Shilole naye kusuasua kwenye muziki, kibarua naye kimeota nyasi.
Hapana, anaendelea.
Dancing vipi wewe?
Mimi nimehamia upande mwingine.
Upande upi sasa?
Hamna, niko nafanya tu biashara zangu.
Au ndo majukumu ya familia, shemeji, shemela, hataki tena ucheze.
Hapana.
Okay, unaweza kumuelezaje Shilole katika muda ambao umefanya naye kazi since hajafika hapa, kwa sababu sasa hivi ukitaja wanawake wenye mafanikio zaidi maarufu Tanzania, Shilole basi kwenye top 3 naye yupo. Unaweza kumuelezaje Shilole since mnaanza kufanya kazi huko nyuma, watu wamfahamu kama Shilole huyu wa sasa?
Kwanza kabisa Shilole ni zaidi ya ndugu, ni zaidi ya mpambanaji. Yaani si nimueleze vipi, lakini ni zaidi ya mpambanaji. Kama unavyojua alianza kuuza genge, alikuwaga barmaid, akaja kwenye music, sasa hivi ana sehemu yake ya chakula, ni mpambanaji.
Sawa, nashukuru sana kwa muda wako. Ngoja tukazungumze kidogo na watu wengine kidogo huku ambao wao leo wameamua kula bata. Nyie wadada, mambo zenu? Mko poa? Ngoja kwanza wewe muuni, unajua mimi niongee kwanza na watoto wazuri kwanza hapa. Tulia kwanza. Ladies first. Mambo cheupe cheupe.
Poa vipi?
Mimi nakuwa mweupe unajua na nini nasema na ile na wenge la watu weupe.
Kabisa. Hatari.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mishi.
Okay, unahusika na nini hapa Shishi Food?
Ni mhudumu wa Shishi Food.
Huduma Shishi Food.
Yeah.
Kwa hiyo leo hii umeuramba vizuri kabisa yani leo Shishi Day Out tuite hivyo.
Yeah.
Okay, siku ya leo labda kwa Watanzania ambao ufahamu leo ni siku gani na kitu gani ambacho kinaendelea hapa Shishi Food?
Yaani ni siku ya wahudumu kufurahi kwa siku ya leo.
Ni siku ya hudumu kufurahi. Mnakula manyama nini manini.
Kabisa, bia kama burudani.
Bure. Bure kabisa.
Kabisa bure, tuweze shilingi 100.
Hii kitu
Unaweza ukaja na watoto wako, ukaja na familia yako fresh.
okay.
Yeah.
Kwa nini imefanyika hivi siku ya leo?
Ameamua tu kwa sababu ni mwaka mpya, umeona?
Okay.
Kaamua kufurahisha wahudumu wake wote. Ndivyo jinsi alivyo.
Amefanya kama surprise kwamba mmefika tu ofisini mkaambia leo ni hivi au
Surprise, yani kaamua kufanya kama surprise, tulikuwa tujui kabisa.
ulikuwa mjui?
Kabisa ilikuwa tukwambia ni surprise katufanyia. Imefika muda saa 10 akasema jamani wahudumu wote kabadilisheni nguo nini? Mfurahi. Kwa hiyo kama sasa hivi anahudumia yeye kama yeye, sisi wahudumu tunafurahi. Anatuhudumia mpaka sisi.
Kwa muda ambao umekaa na Shilole, umefanya naye kazi, unaweza kumuelezea Shilole ni mwanamke wa aina gani? Ukiachilia mbali kuwa mwanamuziki, Shilole na Shishi Food, yeye ni mwanamke wa aina gani?
Shilole ni mwanamke mpambanaji sana, sana kabisa. Umeona? Alafu anajua kuishi na watu vizuri kuliko watu wote. Mtu ukishindwa kuishi na Shilole huwezi kuishi na mtu mwingine yote kabisa. Huwezi. Naamini kwa sababu nimeishi naye japo ni muda mfupi lakini nimemjua jinsi alivyo. Unaweza ukaishi naye yani huwezi kuishi na mtu mwingine wote kama utashindwa kuishi na Shilole. Ni mtu mzuri sana sana.
Hivi Shilole ana balance vipi hasira zake? Labda katibuliwa na mtu huko kwenye muziki wake na nini na nini.
Anazibalance kwa sababu hasira zake za mtu wake ni huko na huko, alafu akija kwa hudumu wake anakuwa fresh kabisa. Haizi kutuletea kwamba hasira zake amekwaziwa na mtu mwingine akaja kutuletea sisi, hapana, haiwezekani.
So far unajifunza kitu gani kwa Shilole?
Najifunza mengi sana. Mengi.
Kama nini?
Kuwa mwanamke mpambanaji kama yeye kwa sababu kaniajiri, afu najifunza mengi sana kupitia yeye.
Sawa, nashukuru bwana. Chochote cha kumwambia Shilole by the way, katika mwaka huu mpya wa 2020 najua Shishi Food itapiga hatua nyingine tena, si ndio? Chochote cha kumwambia Shilole, kumtia moyo, hamasa.
Namwambia nampenda sana afu nataka nijifunze mengi sana kupitia yeye. Yeah.
Sema usijifunze ubabe.
Sio mbabe, inabidi ikisikia ubabe inabidi awe mbabe lakini sio mbabe.
Shilole mtemi.
Yeah.
Nashukuru bwana, sisi tumezungumza na wewe. Unaitwa nani mnaambia?
Naitwa Mishi.
Mishi bwana, enjoy nyama. Yaani nimefika hapa nyinyi dada.
Na enjoy nyama, na enjoy beer.
Hata amri taratibu. Yaani nimekuja tu sasa hivi nyama zimeisha jamani. Ngoja kwa niongee na chibonge mwingine huyu hapa. Meza hii hapa nimemaliza. Naomba nizungumze na huyu hapa. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Unaitwa nani?
Mariam.
Mariam.
Yeah.
Jamani Mariam, leo nakula nyama na wazidi kwa kibonge kama dadako Shilole.
Yaani nashukuru sana kiukweli kufanya kazi kwa Shifood, yani ni jambo la heri.
By the way, nilichokuwa surprised hapa ni kwamba asilimia 99 ya wafanyakazi wa Shilole wote wanene.
Tuko vizuri. Yani tunamfuata bosi.
Fuata bosi.
Yeah.
Sasa hiyo swala la msosi ikifika mida msosi, jamani msosi.
Kweli kwenye swala la msosi yani yuko vizuri sana. Tunakula yani tuna enjoy kinoma. Wewe unacheki sasa hivi hapa tunakula nyama. Yani tuko vizuri. Siwezi kumsema vibaya bosi wangu. Yani siwezi. Yani ni jambo, yani sijui hata nisemeje, nashindwa hata kusema.
Tayari minara iko chini.
Yeah. Yani bosi ni mtu mzuri sana ambaye nampenda, yani nampenda tangia hata sijaanza kufanya kazi hapa.
Una muda gani unafanya kazi kwa Shilole?
Na miezi miwili.
Miezi miwili.
Yeah.
Na umenenepa hivyo.
Ndio,
Shilole afanye namna, maana hivi hivi mwenzangu utaachika.
tunakula sana.
Utaachika na kwa.
Chika, bwanangu anapenda mtu mnene. Bwanangu anapenda nene.
Kwa hiyo wakati upo mwembamba alikuwa anachepuka.
Kipindi niko mwembamba alikuwa anachepuka ndio, lakini sasa hivi nimenenepa, anapenda sana mtu mnene. Ndio.
Haya, chochote cha kumwambia Shilole katika mwaka mpya huo wa 2020, chochote cha kumwambia Shilole aweze kupiga hatua zaidi kwenye kazi yake na kwenye muziki pia.
Yaani azidishe bidii katika kazi, ni bosi ambaye nampenda, yuko peace na wafanyakazi. Yaani sijui hata nisemeje, nashindwa kusema, namzidishia shukrani, Mungu azidi kumbariki. Yaani ni mtu ambaye nampenda, yani nampenda kupitiliza. Sidhani, yani nampenda mpaka basi.
Kwani upende nyimbo zake?
Napenda nyimbo zake wake, muziki ambao nampenda, napenda Nikagobe Nyagi, napenda ule kwamba alioimba kwamba nirudi Igunga, na upenda pia.
Wimbo gani unaopenda?
Hizo mbili napenda sana.
Napenda sana. Haya, wanashukuru kwa
Sasa napenda huo nirudi Igunga maisha yamesha, sijui wanasema nirudi Igunga maisha yamenishinda da.
kosa collab wewe. Haya, wewe endelea kuenjoy. Naona tayari hapo minara ishaanza kuyumba, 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 kuyumba. Kaunta wake. Ngoja Jelie, ngoja nizungumze na kaunta wake kwanza. Ngoja niongee na kaunta wake. Jina lako nani? Jina lako nani?
Naitwa Mariamu Uhuru.
Mariam Uhuru.
Uhuru.
Jamani, uhuru wa kila kitu. Haya Mariam. Counter show dadangu. Naomba kidogo nikae hapa. Naomba nikae hapa kidogo samahani kidogo. Huyo naongea naye kidogo. Naongea naye kidogo. Dada mambo.
Poa.
Jamani dada, yani ninavyoongea na wewe hivi kwa ustaarabu inabidi hapa unifikirie hata kidogo mambo yetu yale.
Utapata hapa ndo Shishi Food.
Kwa majina unaitwa nani labda?
Naitwa Lucy.
Lucy. Wewe ndio upo kwenye counter pale.
Niko pale nasababisha kila kitu.
Sala mkwanja.
Mkwanja, bia, juice, maji, kila kitu.
Uko vizuri. Una muda gani unafanya kazi na Shilole?
Miezi mitatu minne hivi.
Amekupa kitengo kimoja kigumu sana, kitengo cha lawama, kitengo cha kuchelewa kulala, cha kuwahi kuamka. Si ndio? Kupewa hiyo nafasi na Shilole na kubeba majukumu kwa wewe, kwa sababu Shilole ni brand kubwa unajua, sio labda hii sio sehemu tu labda kama sehemu zingine. Yaani yeye mwenyewe tayari ni brand kubwa. Ku maintain brand yake, kuna ugumu gani kufanya kazi na Shilole haswa katika kitengo ambacho amekupatia?
Ugumu upo lakini sio kivile, yani kawaida kwa sababu wanakuja wasanii wakubwa, unahitaji uonyeshe customer care iliyopitiliza. Yeah.
Haujawahi kuingia wenge kwa msanii ukamuona ile ukawa surprise sababu ni msanii huyu. Unajua
Ndio Salum Kikeke.
Yaani Salum Kikeke kuwepo hapa amekupagawisha. Unakipenda kwa Salum Kikeke? Kwa sababu anaishi Uingereza.
Nilifurahi sababu yuko nje na anafanya vizuri, nampenda.
Yaani kuliko wasanii wote wanaokuja hapa, Salum Kikeke ndio alikupagawisha. Chochote cha kumwambia Shilole kuelekea by the way, cha kumwambia Shilole kwa mwaka huu 2020.
Nampenda, napenda anavyoishi na sisi. Yani is my role model I think.
Vipi hapa mambo yanaenda?
Yanaenda vizuri.
Naona hapo tayari kama minara imeanza
Bado mimi niko vizuri.
kama ngapi zinaenda chupa ngapi?
Hizi sijui 10 na ngapi sasa hivi? 15.
Watu wa Arusha bwana, hawa. Hatulai mapema.
Sasa mimi nashangaa nyinyi watu wa Arusha afu ngoja sinisikie hapa. Watu wa Igunga wababe, watu wa Arusha pia wababe, inakuwaje?
Umeona tunawezana, tumekutana kwa tunawezana.
Mnawezana vizuri.
Kabisa kabisa.
Kazi kazi.
Kabisa, kazi kazi. Unajua watu wanapiga kazi, watu wa Igunga wanapiga kazi.
Sawa bana, nyinyi endelee kuenjoy. Ngoja mimi nikatafute zangu mbuzi walipo nile.
Maisha yaende, au sio?
Kabisa.
Ah, Shilole kanalika siku nzuri sana, siku ambayo naweza nikachagua mimi nikapata mke.
Kuna mbuzi, kuna ng'ombe, yani utakula mpaka
Asio mbuzi tu. Hata wake.